Thank God for this amazing opportunity.
Hallelujah, hallelujah.
Thank you for your grace upon your people.
Yes.
I exalt your name, mighty name of Jesus.
Yes.
I give you glory. I honor your name.
Hallelujah.
You are the Lord. You want telling me to stand in this party just to share your message, King of the Kings.
Hallelujah. Hallelujah.
May you shake this hall.
Dieu le Seigneur.
May you transform the heart of your people.
Change ta présence.
May you guide her into your righteousness.
Que sua présence, Seigneur, pour toucher tes
Let your light be lit unto her.
Que ton travail soit fait ce matin, Père.
Reveal unto me, King of the Kings.
Au nom de Jésus.
Oh my God, I give you grace in the mighty name of Jesus.
Alléluia. Au nom de Jésus.
I pray as I believe.
Nous prions ainsi, Père.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma Biblia Mathayo sura 7 mstari wa 24 kushuka.
Yes.
Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Aha. Basi pia asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
na yafanye, atafananishwa
atafananishwa
na mtu mwenye akili
na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma sana,
zikaipiga nyumba ile
zikaipiga nyumba hiyo isianguke, maana
isianguke, maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Amen. Tunaweza keti.
Ndio.
Waefeso 2:22.
Waefeso 2:22 Biblia inasema,
Yes.
Waefeso 2:22 Biblia inasema hivi: katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Pole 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 pole. Maskani sio maskini. Halo, ama ni aje? Ni maskini.
Katika yeye
Twende twende. Katika yeye nasi
ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
tumejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu
Amen.
katika roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale ambao ni wageni wetu, kwa majina naitwa Itembya Boniface. Mimi ni mhubiri kwa kanisa hili, ni mhubiri wa habari njema. So kabila langu ni kabila la Kristo. Napenda wote ambao ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila ambaye ni Mkristo duniani ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So ujumbe wa siku ya leo, nashukuru sana kwa baraza la wazee kuona vyema niwe mahali hapa. Wakati nimejua ndahubiri nikajua sasa ndahubiri nini? Ndio na kwa maana daftari na yana yote mahubiri. Nikisoma Biblia Mungu akinipatia ujumbe naiandika. Daftari nitagusa wapi? Nikaikaa tu hivi. Mpaka sasa Mungu akanidirect hapa. Naamini kuna jambo Mungu anatarajia kufanya. Amen. Tunahubiri kuhusu kujenga juu ya mwamba. Ambia jirani yako kujenga juu ya mwamba. Construire sur les rochers. Building on the rock. Kujenga juu ya mwamba. Amen. Biblia inasema ya kwamba stori ya andiko hili inaanzia kwa sura ya 5. Bible inasema Yesu akapanda juu ya mlima, na wakati alipanda juu ya mlima wanafunzi wake wakamfuata, na wakati wanafunzi wamemfuata, Biblia inasema Yesu akakaa chini ili apate kufundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Siko mhubiri, lakini nataka nikwambie hivi. Sorry, siko mwalimu, nataka nikwambie hivi.
Mafundisho ndio yanafanya mtu anakaza. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ndio yanafanya mtu anaingia kiwango fulani. Amen. Amen. Mtu ukiwa na mafundisho na kuongezea maombi na kuhakikishia kamwe hautaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda vitu ambavyo Kristo anafanyanga, lakini hawapendi kutembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuwa na Kristo ndani yako, hakuna ambaye anaweza, kwa maana Kristo atakwambia pema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumalizia mafundisho yake, alifundisha mingi sana kwenye mlima. Sura ya 5, ya 6, ya 7 yote Yesu alikuwa akifundisha kwenye mlima. Akasema hivi: kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Tuko hapo pole pole. Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, si kusikia maneno, si kuhubiri tu, si kuimba tu, si kusikia kwa TV, bali na kuyafanya. Na mtu mwenye akili. Hebu tuende pole pole. Na mtu mwenye akili. Kiingereza nasema wise. Nasema mtu mwenye hekima, hata eneo wa Kiswahili. Na mtu mwenye akili aliyejenga. Bwana Yesu. Hacha niishie kwanza hapo kidogo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Naingia mara moja. Kuna mambo mimi nataka tushikilie tu hapo. Sijui watu watusomea kwanza hiyo Warumi 10:17 nafikiri ni hebu haraka haraka tu. Sitasoma tena ingine, sipendai kusoma vya mingi. Haraka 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 haraka. Umepata hapo? 10:17 inasema haje?
10:17, Biblia inasema hivi:
Aha. Pole pole.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani Aha. Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ukisikia maneno yake na ukiyafanya, kuna mambo mawili hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nakwambia, nakuletea ujumbe ambao unasema kujenga juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba ni Yesu. Nilikuwa naangalia kwa kamusi kujenga. Kujenga nasema ni combination ya vitu ili uibue kitu fulani. Lakini kupanda zaidi nikapata kujenga ni kudhibitisha, establish, kudhibitisha, kuestablish, kudhibitisha ama to give something a form. Yaani kupatia kitu fulani umbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kujenga juu ya mwamba ni kusema maisha yako uyathibitishe mbele ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na msingi ni imani ama neno ambayo umejengwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Biblia inasema kwake yeye tumejengwa. Yesu asifiwe. Ukisikia utaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maneno mawili tunataka ukashikilie. Imani na kufanya zoezi kwa hiyo imani. Amen. Kusikia na kufanya. Inamaanisha Biblia inasema chanzo cha kusikia ni imani. Na imani huja kwa kusikia hiyo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ili uwe na imani, ili uyashike maneno ya Mungu, lazima usikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiposa walio wa Mungu
Tujirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia music za dunia unakuwa addicted na hizo music. Hallelujah. Hallelujah. Ukisikia nyimbo za dunia unakuwa addicted na hizo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema ya kwamba wale watu wanaenda kwa shetani, huwa shetani anawafanyia wafanye kitu cha aibu ya kumaanisha jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuiga si vizuri, kwa maana wengi wanaiga wanajipata akili haziko tena, kwa sababu uliiga mtu ambaye anaenda kwa dunia ingine, na hiyo mtu ambaye ulimuiga, hiyo style anafanya ni ya kupotosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaiga Diamond, juzi Diamond akatembea kifua wazi Dar es Salaam. Haleluya.
Hiyo ni hali ya kuchanganyikiwa. Utapata wote ambao wanajiita matimu Diamond, wote wamechanganyikiwa. Wengine hawajui mafamilia zao inafanya nini, wengine hawajui watoto wao wanafanya nini, kwa sababu tunaiga hatuelewi.
Wengine wamama wanaiga mivalio. Bwana Yesu asifiwe.
Kama Mungu amekubariki makalio ni yako na ambaye atakupenda, si kwamba uimanishe kana kwamba kuna wengine wakiona wanakuwa nyuma yako kama gisi wale wanatembeza
Sio kwa Kiswahili tunaita hiyo unaita shareti. Bwana Yesu asifiwe.
Jihadhari, watu wanavaa juu ya mvuto. Nyinyi mnatuvalia kwa sababu unaona, na kisi unaona inakumbia kitu.
Siku hizi kushakuwa style nyingine, mtu anaacha pasi sexy.
Yule kafanya hivyo ni kwa ajili ya kuvutia entertainment yake. Wewe unatuletea huku,
itatusaidia nini? Unaangusha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikaona John Cena naye wala wanafataka miere kama movie, anaenda kwenye jukwaa uchi, anachaka kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Wale wote ambao wanamfuata maanisha ni aibu. Kuna maibu ambayo tunapitia hatujui anatoka wapi, kwa sababu ya mambo ya kuona.
Ningekwambia tangu leo ndugu yangu, acha kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuiga. Ambia jirani yako acha kuiga. Acha kuiga. Kwa maana shetani ana mienendo mingi ya kupoteza watu,
na watu wanapotea kwa vitu ambavyo hawaelewi. Biblia inasema ya kwamba anayesikia maneno yangu na kuyafanya, ni kumaanisha Ukristo si kusema, si kuhubiri, si kuimba, si kuomba, si kutabiri, bali Ukristo ni kuishi maneno ya Kristo. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu atafananishwa na mtu ambaye amejenga kwenye mwamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mwamba ni Kristo.
Ambia mwenzako mwamba ni Kristo. Mtu ambaye amejenga juu ya mwamba ni mtu ambaye anasikia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Anasikia na kutenda. Siku hizi tunasikia lakini hatutendi, tunaipatia back.
Bali mchana wa leo Mungu ananiambia nikwambie, ili uhesabike katika wanawake lazima usikie tende.
Praise God. Biblia inasema tusiibe. Sio tunasikia? Wewe ungaliki naiba. Haujajenga kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuonee huruma hii hali ya Kakuma. Oh my God. Hey. Ni hatari. Amen.
Biblia inasema atafananishwa na mtu mwenye akili. Ukijenga kwenye mwamba unakuwa na akili. Unajua vitu ambavyo umefanya, unajua vitu ambavyo unatakiwa kufanya, kwa sababu unasikia na unatenda.
Ile ambayo unasikia na kujengea imani, na hiyo imani unaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Ukristo ni kutenda yale ambayo Kristo anapenda. Ukristo ni kufanya yale mapenzi ya Mungu. Hatutaogopa yale unafanya, bali tutaangalia kipi kinatoka ndani yako.
Biblia inasema tusiibe, wewe unaiba au yajenga kwenye mwamba. Wewe na mwamba ni kama kaskazini na kusini, hamuna mapatano. Haleluya. Biblia inasema usitamani mke ya jirani yako, na wewe ni Mkristo unakuwa unatamani mke ya wenyewe au yajenga kwenye mwamba.
Wewe ni mpumbavu, umejenga kwa sampuli ya dunia, na sampuli ya dunia ni mchanga. Bali Biblia inatuambia anayesikia na kutenda ni mtu mwenye akili. Mungu anahitaji watu wenye akili.
Biblia inasema kwenye Methali 3, Biblia inasema kwa akili za Mungu akafanya mbingu.
Mungu alitupatia akili ili tutekeleze mambo. Mungu ametupatia akili ili tutembee vizuri. Mungu ametupatia akili
ili tuyajue ambayo tuna. Hata kujifanya Ukristo si kuingia kanisani. Ukristo ni wakati unafuata. Kwa maana ndani ya Ukristo kuna Kristo. Lazima tufate
nyayo za Kristo, kwa maana kwake tumethibitika na Mungu akafanya makao ndani mwetu. Mungu akifanya makao, si tena wewe unaishi, bali ni Mungu anaishi ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia hivi,
ukijenga juu ya mwamba unajipata Mungu anaanza kubadilisha. Basi umeishi hivyo, lakini leo unajipata vitu ambavyo unaishi ni tofauti na tarajia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji imani ambayo anatembea na kufanya zoezi ya hiyo imani, sio tu kusikia. Biblia inasema asiyesamehe mwenzake hata Mungu wa mbinguni hatamsamehe. Hapa kuna watu ambao wasemeshani. Nafikiri Mungu atawasaidia watasemeshana. Hata tukwambie tu kweli, wewe ambao uko hapo usemeshi mwenzako au kujenga kwenye mwamba.
Hata Mungu akiachilia baraka zake za kuona leo, hautakuwa sehemu ya baraka hiyo, kwa sababu mavazi yako hayafanani na mavazi ingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si wa profeseri ati wanapendeleaka. Mungu wetu si wa lawyer wanapendeleaka.
Mungu wetu anatenda kwa haki. Ambia jirani yako, Mungu wetu anatenda kwa haki. Haleluya. Anastahili njoo anapata. Tuko pamoja? Ukasirike lakini uelewe na ubadilike. Biblia inasema hivi, anayeshuhudia uongo kwa ajili ya mwenzake anafananishwa na panga kali na mkuki. Huyo ni muuaji. Amen. Kama uko hapo unasemanga wenzako uongo, ujue ya kwamba hauyajenga kwenye mwa.
Lazima Bwana achome mioyo zetu, lazima Bwana atubadilishe
ili kwamba tutembee kulingana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana.
Amen. Tuko pamoja? Lazima tujenge kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu Kristo. Yeye halalaki wala asinzie. Anajua yale ambayo tunayawaza, anajua yale ambayo anatarajia. Huyu ni Yesu ambaye hajawahi badilika.
Majira yanabadilika, watu wanabadilika, lakini yeye Mungu pekee yake habadilikaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si masiku tunaendaka na time sana ili tuingie kwa kiwango kingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo? Anayesikia na kuyafanya, huyu mtu anakuwa mtiifu kama Daudi.
Ukisikia maneno ya Mungu na kuyafanya, kitu ambacho kinakuja ni utiifu.
Biblia inasema wakati Daudi alifanya dhambi, Mungu akamtumia nabii Nathani. Na wakati nabii Nathani alikuja, Biblia inasema Daudi ameshuka. Kama tuna majambazi kanisani, kama tuna watu ambao wasikii, kama tuna vichwa ngumu kanisani, ni kwa sababu hatujatenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Wale ambao walikuwa na mimi mwanzoni wananijua, nilikuwa over, nilikuwa najisikia sana. Sasa nimeshuka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Sikuwa nataka mambo ya urufa, tunachanana hivi. Sitaki kujua kama uko nani. Bwana Yesu asifiwe. Akisa yule anajua, utaona tu kama bonesha badilika. Unajua Mungu kwenda tuchonga chonga pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza hubiri hapa na utendi matendo yenye Mungu anatarajia ufanye. Unaweza imba na ufanye matendo ambayo Mungu anatarajia ufanye. Bali Bwana anahitaji tubadilike ili tujenge kwenye mwamba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu urudia wale anaowapenda. Correction kwa kanisa, watu hawapende. Wakikwambia tembea hivi hautaki. Wakikwambia fanya hivi hautaki. Wewe ambao usikii mashauri, Kristo yuko ndani yako. Wana wa Mungu wanasikianga mashauri. Kwa maana si wewe unajibeba, bali unatembea na watu. Wakikwambia acha hivi,
acha. Acha mume wa watu, acha. Acha mke wa watu, acha.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama hauna kazi, utakuwa na tumaini wakati wangu utakuja. Kama una mtoto, utakuwa na tumaini wakati wangu unakuja, kwa maana Yesu anapeananga watoto, kwa maana Yesu anapeananga kazi. Kama una ndoa, utakuwa na tumaini, ndoa yangu itakuja, kwa maana Kristo anapeananga ndoa.
Hiyo yote ni result ya kusikia na kutenda. Kama utendaki maneno ya Mungu utakuwa presse. Usifikiri utapata neema kama yangu ya kuzingua zingua naenda hivi, ya kuzingua zingua naenda hivi. Haleluya. Kakumayo amenizingua. Pamoja kusema utapatia mtoto wetu nini? We ambaye unatumainia sadaka Ebeneza. Nimezarauliwa wallahi. Mungu ni mwema tu. Nasikia mtu anakuambia ati Samu hata aungekuwa paka kuma angekuongelesha kati utapatia mtoto wetu nini? Atakula sadaka. Mama yangu.
Samu utapata hiyo neema. Subiri na kuwa na tumaini. Bwana atapasua njia mahali ambapo panastahili, kwa sababu umejenga kwenye mwamba.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia maneno ya Mungu na kuyatenda, hautaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaogopa. Hata mbele ya bahari ya Shamu utajua Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba juu ya Yuda hakuna uchawi na juu ya Israel hakuna uganga.
Ukikuwa na neno ya Mungu na unayatenda, hautaogopa, kwa maana Bwana ndiye mlinzi wako. Hata wachawi wakuje, utalala salama, kwa maana anachaka mali yake ni possession. Wanalinda mali yako.
Swali huwa najiulizaka kwanza, narudianga nyuma. Sawa, watu wanaogopa, wanaogopa nini? Unajua Biblia inasema Kristo angefufuka, injili ingekuwa ya bure. Haleluya. Na kama mchawi hatatuogopa, sisi tunaingia kanisani, kanisa zifungwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama mapepo yatatuogopa, kanisa ifungwe.
Siku hizi unaonaka hata mtu ni mgonjwa anajificha. Unajua katika kuongea ndio utajua dawa. Ukijificha utakufa. Malaria iko na uana hapo. Ukijisikia mbaya uliza, utakia kufa mnyumba. Aiangalii. Nilikuwa nasema Kakuma siona mtu anakufanga na malaria. Sasa inaanza waona sasa. Haleluya. Na Kenya hii watu wanakufa na malaria, ati severe malaria. Malaria kali.
Ongea na watu, kwa maana ni hawa watu ndio watakuongoza mahali ambapo ni pazuri.
Kama tunamtumikia Mungu, tusiogope. Tukiogopa ndio na wachawi hawaokoki, wataokoka aina sisi tunabaki na boga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Juzi niko kwa barabara, mtu mmoja akanikuja sema, akaniambia baba, nasikia ndio tuhubiri nyuka nada kama sisi ni wachawi. Nikamwambia mama, naye alikwambia kama ni wewe tusiwache asi uchawi, uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Kama Mungu ana mission na wewe, kukufa utakufa, utashuhudia mapenzi ya Mungu. Kama Mungu amesema utazaa mtoto, lazima mtoto utazaa.
Full stop. Hapa kwetu Nweri inauma, kuna wasichana wawili wa South Sudanese wamefariki kwa ajali. Paka mara nyingi nasema sisi kila siku natembea pikipiki kwenda Kalobeye huko sawa. Lakini wao walifanya ajali hapa Ash, familia moja wapoteza watatu wasichana. Sijui form 3 sijui ngapi. Sasa wewe kila siku unaenda pikipiki Lodo unarudia, unafikiri ni maajabu. Amen. Hii Kenya kuna kuanga misimu ya majani. Hii ni msimu wa majani. Hii ni msimu wa ajali. Ukitoka nyumbani omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hatutaogopa mabaya kwa maana Mungu ndiyo tumaini letu, na Mungu akikuwa upande wetu, haijalishi, no matter what.
Si mnaishi na mamba chakula wamefunga. Kuna wenye wako size 19, si unaishi tu.
Hata kama unakunyanga maji na uji si unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ukitembea na neno na kusikia utakuwa imara kama Habakuki alisimama kwenye zamu yake.
Hautatingizika, hautapeperushwa, hautapelekwa, utabaki imara ukisubiria lile ambayo Mungu atasema katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwamba baki fasi moja. Mungu anakujua. Mungu anajua yenye unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua. Haleluya.
Mungu anajua.
Usijanganywe. Na ukisikia maneno ya Mungu na kuyafanya, utakaza mwendo vizuri kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Utakaza mwendo, hakuna ambaye atakuzuia. Wewe unajua jambo ambalo unafanya. Kama ni kufanyia Mungu kazi, unamfanyia, haijalishi maneno, haijalishi kushusha,
kwa sababu unajua mtu ambaye unamtumainia na mtu ambaye unamfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mtu atafananishwa na mwenye akili. Bible inatuambia tukisikia na kutenda tutakuwa wenye akili. Bwana Yesu asifiwe.
Wana wa Mungu si wajinga, wana wa Mungu si wapumbavu, wana wa Mungu ni wenye akili, wanatembea katika nuru, na anatembea katika nuru, mambo yote ni ya nuru.
Biblia inasema kamwe giza haitashindaka nuru. Hapo ndio hapo ndio kabati yake. Kamwe giza haitashindaka nuru. Tatizo ni kwamba tunasikia maneno, hatuishi maneno. Wewe njoo kupigana mtahani, wewe njoo kuchambana mtahani. Bwana Yesu asifiwe. Wala fanya biashara unapima vipimo vibaya, ni chukizo mbele za Mungu. Una seti kilo moja na kuwa sijui 0 point ngapi. Mchao kiwa atakupiga vizuri, uwachezea Mungu. Amen. Amen. Najua kwa Mkristo mzuri, attention. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukisikia na kutenda, utakuwa na akili, utajua hii haipashwi. Roho wa Bwana atakuletea akili, Roho wa Bwana atanena ndani yako, kwa maana utakuwa unajua.
Unasema hii hapana, si mzuri, haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye amejenga kwenye mwamba, yaani mtu ameacha maisha yake kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu ambaye maisha yake yote ameitoa kwa Kristo
ni mtu ambaye anasikia na anatenda. Biblia inasema hata mvua inyeshe. Haleluya.
Kuna wakati tunapitia katika situation mbalimbali, lakini wewe utabaki vile vile kwa sababu umejenga kwenye mwamba imara. Hautatingizika kamwe, kwa maana mizizi yako iko kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu hautadanganywa, ukiwa kwa Yesu hautabebwa, ukiwa kwa Yesu hautakokotwa. Biblia inasema
wenye ushawishi wakikuambia, kataa, waambie mwende peke yenu, nyinyi tu mwende, nyinyi tu mwende, unarudia hapo, kwa maana umejenga kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafuriko ya kicha. Unaye mafuriko? Naye anaye mafuriko? Nani anajua mafuriko? Watu wa mafuriko. Kiswahili ya Kongo ni aje? Sikumbuki tena. Si hivyo hivyo ama? Laga ni huku Kenya. Ni nini? Ni mafuriko tu. Mbona watu wanasema wajua mafuriko? Ni nini? Maji mengi. Mafuriko ni wakati mvua inanyesha.
Wewe tulikuwa Panueli, kuna mwaka mvua imenyeshaka nyumba zote zilikuwa chini zikaanguka, mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumba zetu hapa zinaanguka. Yaani mafuriko ikikuja inaacha maafa. Haleluya. Mafuriko ikikuja inabomoa mambo.
Mafuriko ikikuja inaachilia madeni katika maisha yako. Mafuriko ikikuja inaachilia kusema uongo. Lakini Yesu anasema hautatingizika, kwa maana Yesu huko Yesu, yeye ambaye ni muweza, yeye ambaye anaweza, yeye ambaye analinda.
Bwana Yesu asifiwe. Na pepo, si mapepo ya shetani, upepo, pepo, pepo kali. Upepo ni nyepesi, pepo, pepo kali. Wale tumekuja kitambo zaidi yangu tena nilikuwa nasikia kulikuwa vumbi ya uone, lakini ilikuwa January, Feb, March, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huwezi tembea. Kaka Marcel, unakumbuka? Huwezi tembea bila miwani kwa maana macho itaharibika. Na huwezi piga lunch. Halo, kama ni kupiga uji saa 12 unakunywa, matresi mnatia mnajifungia kwa nyumba. Vumbi itapiga miezi mitatu. Vumbi itapiga mpaka utasema kwani nimekuja kuzimuni ama? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukijenga kwenye mwamba, hata pepo zipige aje, hautatingizika, hautaanguka, hautarudia nyuma, kwa maana kuna Engambe Edo ambaye ashindwaki. Maana kuna mwanaume ambaye ataupige masasi hawezi kufa, ambaye akuseme hawezi anguka. Huyu mwanaume atakuachilia uanguke, huyu mwanaume atakushikilia. Pepo inaweza kukosa pesa, umepigwa mpaka ukakosa pesa. Pepo inaweza kuwa biashara yako endelee. Pepo inaweza kuwa ni kuonewa, hauna haki. Pepo inaweza kuwa una watoto wengi lakini hauna vitu vya kuwapatia.
Haleluya. Haleluya.
Lakini Biblia inatuambia tujenge kwenye mwamba. Haijalishi vyote vitapitia, haijalishi nini,
hatutatingizika. Biblia inaenda nasema, anayesikia maneno yangu na asiyatende. Njoo kanisa sasa. Watu wengi tunasikia kwa kanisa unacheza, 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 ukitoka nje unaingia mapiano. Tudu, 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 tudu. Mafuriko, hey. Haleluya. Mafuriko ikikuja, pepo kuja, watu wanafanyaga
inawazamisha.
Boom! Ndio unaona mtu wakimsema kadogo anama kanisa aishi. Amen. Bakikusema banakuongezea kiwango ya ukomavu. Bwana Yesu asifiwe. Bakikusema wanakufanyia advertisement. Wakikusema wanafanya ujulikane Kakuma. Bwana Yesu asifiwe.
Acha wakuseme, kwa maana hapo ndipo kuko baraka yako.
Kuna mama mmoja community moja, mwaka inaisha. Community yote kaenda kumshtaki UNHCR ati ni mchawi. Kumbe ndio anampatia tiketi ya kwenda Marekani. Haleluya.
Haleluya.
Community kaenda na kelele, Wakongo mna kelele sana. Nimesema kabila yangu ni ya Yesu. Ati mama ni mchawi. Serikali haijawahi kuchawa ndugu zangu. Huyo mama sasa akajipatia zake, sasa yuko Marekani, anatulia stand by. Na wale walimfanzia yake hivyo mmoja wako hapo. Haleluya.
Kuna wakati Mungu anaacha wakuseme ili akufikishe level fulani. Kuna wakati Mungu anaacha mabaya kupitie ili akuingiza utukufu wako. Kuna wakati Mungu anaacha mambo yaharibike ili akuandae tena salama.
Baada ya miaka ngapi? Almost miaka 7.
Almost miaka 7. Mimi siendai field post. Naandikanga tu email. Baada ya miaka 7 kuikala hapa, baada ya miaka 7 kupata sehemu, ningepata embassy nikakaa. Sahi sasa jo UN naandikia, nasema sahi sasa uko na chance ya kuitwa kwa sababu hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, Mungu ana sababu.
Hauko hapa juu uende Ulaya, tafuta kwanza Mungu, tafuta kwanza Mungu na haki zake. Jenga juu ya Mungu. Mungu akikubeba umeenea kiwango ya kwamba popote utaenda ni mwanga tu utaenda na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojenga juu ya mwamba hawaogopi na hali ya maisha. Ambia jirani yako, wanaojenga juu ya mwamba hawaogopi na hali ya maisha. Amen. Kwa maana wanajua mahali ambapo Mungu anawabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Wanajua mahali ambapo Mungu anawabeba.
Juzi nikasikia Mama Ira ananiambia niko Hong Kong, ati kuna mtu fulani anasema furahi kule walimbeba. Kasema makubwa. Naambia watu, acha wende umeenea na Mungu. Acha aende umesoma. Nione sana kijana atoke hapa ajue hata Kiingereza. Marekani wanapenda Kenya kwa sababu watu wengi wakitoka Kenya hii wanajua Kizungu. Dano, umesikia? Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya.
Afadhali ujengeke kwanza vizuri, Mungu akutengeneze ili popote utakuwa uote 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 ujaminate.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu mfupi tu asubuhi ya leo, tujenge kwenye mwamba, kwa maana ni hapo kuna Ukristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga kwa Kristo, Kristo ana uzima. Ukijenga kwa Kristo, Kristo ana njia bora. Ukijenga kwa Kristo, Kristo anapeanaka. Ukijenga kwa Kristo, Kristo anakuanga anafungua njia.
Ukijenga kwa Kristo,
haki yako ilipotea anakuanga anairejesha, kwa maana yeye hakuangi na deni na mtu. Kanisa, tujenge kwenye mwamba wa Kristo. Maneno ambao unaisikia uyaishi. Haleluya. Si ati mnaingia kanisa moja mnapitana kana kwamba mjuani. Mimi nipita, jaribu tu utaona. Haleluya.
Watu wanapitana.
Utaenda kwako utakuwa kwenye maji. Haleluya. Haleluya. Sisi ni sehemu katika mwili wa Kristo.
Kama wewe ni sehemu ndani ya mwili wa Kristo, lazima utajua msaada wa mwingine. Biblia inasema penda jirani yako jinsi unajipenda mwenyewe. Kama upendi jirani yako ni kumaanisha wewe na wewe hujipendaki.
Bwana Yesu asifiwe. Tupendane wandugu wapendwa. Tupendane. Na hiyo upendo usikuwe maflat kuonesha kwa macho. Upendo wa Kristo ni upendo hauna unafiki. Upendo wa Kristo ni upendo ambao hausemwi kando. Upendo wa Kristo ni upendo ambao hauna wivu. Haleluya. Haleluya. Inamisha tu kichwa chako, ambia Bwana kusaidie. Katika jina la Yesu, na ubarikiwe sana. Inamisha tu kichwa chako, tu Bwana akusaidie. Ambia tu Bwana akusaidie. Ambia tu Bwana akusaidie. Ambia tu Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.